Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Thamarat TV, lakini pia mpenzi wa kipindi kizuri kabisa cha Angazo la Burudani. Kazi yetu ni kukufikishia kile kilichokuwa kizuri, lakini kile ambacho unatamani kuweza kukifahamu, na kama ilivyo kawaida huwa tunagonga hodi maeneo kadha wa kadha. Kikubwa ni kuweza kukuletea namna wasanii wanavyofanya kazi zao, lakini kuweza kufahamu mambo kadha wa kadhaa. Na leo hii tupo katika maeneo ya Magomeni Mikumi. Kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kwa dada yetu, lakini pia mwimbaji maarufu sana Johayna Abdallah. Nini ambacho anacho, lakini tutakuja kuzungumza naye nini, basi endelea kuwa nami. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera Omar Mwana wa Salum. Endelea kuwa nami.
Hatuzawa Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Balbatuli, yeye ni wetu mtetezi, tutakapofika kwake Mwenyezi. Imetawala nuru ya Rasuli, katuelimisha duniani, alituhusia tuwe na imani, akatuachia na Qurani.
Na mtazamaji, kama nilivyokujuza, Johayna tayari ninaye hapa na kama unavyomuona katika skrini yako tayari kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha. Johayna, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakutazama kupitia Thamarat TV, Johayna ni nani hasa?
Johayna ni mwimba kaswida kama watu wanavyonifahamu na kwa wale ambao hawanifahamu mimi ndo Johayna Abdallah.
Labda tukirudi katika historia yako ya uimbaji, lini ulianza mpaka kufikia hapa ulipo?
Japokuwa kuimba ni kipaji changu tangia utoto, nilikuwa naimba madrasa, nilikuwa napenda sana kuimba kaswida na kusoma mashairi, lakini kuimba rasmi nilikuja kuanza mwaka 2011 baada ya kumaliza form 4.
Nani ambaye aligundua kipaji chako na alikigunduaje hasa?
Aliyenigundua kipaji changu mimi ni anti yangu Sheha, yuko Magomeni, Magomeni Makuti, ambapo tulipokuwa tunaishi zamani. Yeye nahisi ndo aliweza kukigundua kipaji changu kwa haraka sana. Baada alikuwa ananikuta sometimes naimba, naweza nikawa napika naimba, naosha vyombo naimba. Kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu wa karibu zaidi na family na alikuwa anakuja nyumbani mara kwa mara. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kugundua kipaji changu, ndipo akafikia na uamuzi wa kuniandikia mashairi kabisa. Na kipindi hicho nilikuwa niko form 3 nasoma bado, akanambia ukipata time pitia mashairi, ndo ikiwemo mojawapo na ile shairi la Subira Jambo la Kheri. Ile albamu yangu ya kwanza almost kama yote ni yeye aliyeniandikia. Alianza kuniandikia taratibu, anafika ananionyesha, ananifundisha na melody mpaka ikafikia stage sasa mi mwenyewe nikawa tayari kuingia kwenye ulimwengu wa tasnia hii ya kaswida, yani rasmi. Ilikuwa ni mwaka 2011 ya baada ya kumaliza form 4. Maana mwanzoni nilikuwa namwambia anti, sawa niandikie nihifadhie mashairi, baadaye mimi nikimaliza kusoma nitaenda kurekodi hizi kaswida.
Okay, mara ya kwanza ilikuwaje wakati ndo kwanza unaingia studio, lakini pia ukiwa ulikuwa umezoea tu kuimba wakati unaosha vyombo, wakati unafua na kufanya kazi zako, lakini ndo kwanza unaingia studio, ilikuwa lini na ilikuwaje?
Mara kwanza kabisa nakumbuka ndo nimefanya uamuzi wa kwenda kuanza kufanya recording ya audio rasmi. Ilikuwa ni mwaka 2011 mwishoni, if I'm not mistaken, ilikuwa ni mwaka 2011 mwishoni kuelekea mwaka 2012, ambapo mwaka 2012 katikati ndo nilifanikiwa kuiachia ile albamu ya Subira Jambo la Kheri.
Wazazi wako walikupokeaje? Sapoti yao ilikuwaje baada ya kugundua kuwa mwana, yani mtoto wao ameingia katika uimbaji?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza nilipata kipindi kigumu kidogo. For the first time nilipoamua sasa naenda kuimba kaswida, Nakumbuka kipindi hicho babangu hakuwa Tanzania, alikuwa Omani kwa ajili ya matibabu. Nyumbani tulikuwa tupo na ami yangu, babangu mdogo. Mtu wa kwanza nataka kwenda studio, nilianza kumwambia mamangu nataka kwenda kufanya recording ya haya mashairi ambayo alikuwa ameniandikia anti. Mama akanikubalia, hakunikatalia. Lakini tatizo kubwa lilijia kwa babangu mdogo. Haikuwa rahisi kwa yeye kukubali kwa haraka haraka kwamba aniruhusu niende nikarekodi zile kaswida ambazo nilikuwa nimekusudia kuzirekodi. Mara ya kwanza akanambia hapana, huwezi kwenda kurekodi Johayna, kwa sababu na mazingira yenyewe ya studio, sijui itakuwaje. Unaweza tu ukasema unaenda kurekodi kaswida, je, ukifika studio ukarekodi hizi nyimbo za kidunia Bongo Flava, itakuwa tena umetoka kwenye mipaka, umetoka kwenye maadili yako tena ya malezi tuliokulea hapa nyumbani na mipaka ya kidini zaidi, utakuwa kama umeharibikiwa. Nikamwambia sina nia mbaya, mimi kusudio langu nataka kwenda kurekodi tu ya mashairi ya kaswida, that's it. Sina mambo mengi zaidi kama unaonifikiria, japokuwa yeye kama mzazi ilibidi aingie hofu kidogo, kwa sababu talent niliyokuwa nayo wananijua vizuri, they know me well. Kwa hiyo kwenye kuimba I'm capable of doing anything, naweza nikaimba any kind of song. Sasa iliwajengea fear kidogo, wakaogopa, what if akienda akiimba Bongo Flava, what if akienda akaimba taarabu. Lakini taarabu mimi I'm not interested kabisa tangia zamani. Hofu yao kubwa walikuwa na zile what if nyingi, akienda akiimba Bongo Flava itakuwaje, itatuletea disaster hapa nyumbani kutokana na malezi ambayo nimelelewa. Kwa hiyo ilimuia vigumu kidogo babangu mdogo kunikubalia. Nilikosa raha, I was very disappointed. Nilifeel down sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimehifadhi kwa muda mrefu kwamba nikishamaliza masomo, when I'm done with my studying, then nitaenda studio nitarekodi, kwa sababu ni kitu ambacho kimebase kwenye masuala ya dini zaidi. Sikufikiria kama yani itaniletea vikwazo kwamba babangu mdogo anaweza kalipinga lile jambo. Yani siku expect hicho kitu yani kama kinaweza kukinitokea. Kwa kweli I was too surprised baada ya kuambiwa vile kwamba you are not allowed kwenda kufanya rekodi ya aina yoyote. Kwa kweli nilikuwa very very disappointed kwa sababu sikutegemea kile kitu.
Labda ulijikwamua vipi mpaka ukamwaminishia babako mdogo kuwa naweza kufanya hiki na akakukubalia kufanya baada ya kuwekea vikwazo hivi na hivi na hivi? Ilikuwaje baadaye mpaka ukakubaliwa?
Kikubwa zaidi mimi nilichoweka kwanza ni imani. Nilikuwa kwanza I believe in myself, I believe in what I'm doing. Na imani yangu mimi labda ndo ilinisaidia kwa sababu alivyoondoka siku give up easily baada ya kukataliwa na babangu mdogo, kwa sababu sikuwa na tension mbaya from the beginning. Baada ya hapo kwa mara ya kwanza nilijikuta mpaka ninalia, sielewi sasa nafanya nini. Nikaenda nikamuuliza mama, sasa nafanya nini kama ndo hivi babangu mdogo ndo amekataa, akikataa babangu mdogo direct na babangu mzazi atakataa tu. Nikafikiria uzuri, yani naweza nikasema yani dunia nzima mtu wa kwanza anayeniamini ana imani na mimi sana mamangu. Kwa hiyo mamangu alivyonitazama tu, alivyonisoma tu kwa haraka akajua huyu mtoto hana nia mbaya. Yeye alinielewa moja kwa moja mimi nilikuwa nataka nini. Akanambia it's okay mwanangu, wala usihuzunike, mimi mamako nipo. As long as nipo hai, niombee umri mrefu na Mungu anipe afya nzuri. Subiria basi baba yako, ikabidi tufanye mchezo kidogo. Baba yako mdogo akiondoka akienda Omani, tukibaki mimi na wewe, mimi nitakuruhusu uende kufanya recording, nitakusimamia kwenye audio na nitakusimamia kwenye video na nitakusimamia mpaka kwenye mavazi ambayo utakayovaa. Ila kwa sharti moja, nitakupa uambatane na kaka yako daily, kila sehemu unaoenda inabidi uongozane na kaka yako. Yaani ndo niliweza kujikwamua hivyo. Baada Nilikaa almost kama 2 weeks. Then babangu mdogo akaja akasafiri akarudi Omani. Tulivyobaki sasa mimi na mama na wale ndugu zangu wengine, haikuwa na shida yoyote. Mama tu alijipanga, basi nikawa naenda studio hivyo kwa kila kitu. Pesa ndo hivyo, nikitaka kutoka nauli akawa ananipa mama, akawa ananipa na brother wangu ambaye nafuatana naye mimi, kwa sababu waliamua kunisapoti tangia mwanzoni naanza. Kwa hiyo safari yangu mimi ya kuimba ilianzia pale exactly.
Kwa hiyo una maana kuwa ma managers wote ambao walikuwa wanasimamia kazi zako mara ya kwanza ilikuwa ni familia yako?
Yeah, ilikuwa ni familia yangu. Kutokana na mazingira yenyewe yalivyokuwa, kwanza mwanzoni tayari nilishawekewa kikwazo na babangu mdogo kwamba sina ruksa ya kwenda kufanya recording studio. Ili mamangu aliniambia niambatane na kaka yangu, it doesn't mean kwamba alikuwa haniamini wala hana imani na mimi. Yani alikuwa amejaribu kuwajengea mazingira. Unajua katika familia mwenye power sana ni baba. Na ule baba mdogo, baba yangu mdogo ni baba pia, ana mamlaka na mimi bado. Yani kuwajengea mazingira mazuri, wasinifikirie vibaya, just in case anything can happen. Yani kwamba hata ikija kutokea labda Johayna alienda studio kabisa, unajua nilikuwa naenda na mtu fulani, naenda na kakaangu, yani kwa mazingira yani ya heshima zaidi, kwamba sikutoka nikakurupuka tu nikaenda mwenyewe on my own. Yani mamangu nafikiria alikuwa alifanya vile kwa maana kwamba yani kuwajengea tu ile trust, wasinifikirie vibaya, si kwamba alikuwa hana imani na mimi.
Ilichukua muda gani mpaka wakakutrust, wakaacha tena kuambia basi haina haja tena labda uende na kaka yako na nini? Ilichukua muda gani?
Kwanza hofu yao kwanza ilikuwa tu ni ile kunihofia, na ile mama hata mpaka kuniambia niongozane na kaka yangu ni ile kuhofia, naye hofu fulani kidogo alikuwa nao. Vipi mtoto wangu akaenda kurekodi kweli Bongo Flava kama baba yake mdogo alivyokuwa anasema, alafu na mimi nimemkingia kifua, nimemfadhili kila kitu, ameenda, nimempa ruksa mimi. Vipi sasa kweli na akienda akani let down, akafanya Bongo Flava, mimi nitafanya nini? Kwa we all human being, kwa sababu huwezi kujua moyo wa mtu, moyo wa mtu ni kiza kinene. Labda mamangu asema what if kama Johayna alikuwa na fikra zake za kufanya recording nyimbo tofauti na hizi alizoniambia, anaweza akaniambia labda danganya toto tu kwamba mam, nipe ruhusa niende nikarekodi, lakini akifika kule akaenda against na mimi itakuwaje? Kwa hiyo na ni sababu nyingine pia ambayo ni kubwa kabisa ya kunifanya mimi niambatane na ule kaka yangu, hata wakati nafanya zile recording yeye awepo, ajue nafanya nyimbo gani. Yeah, something like that.
Ilichukua muda gani?
Nafikiria ilichukua tu ile nilivyofanya albamu ya kwanza ya Subira Jambo la Kheri, na nilivyokuja kufanya ile albamu ya pili Amka Muislamu. Albamu ya tatu walikuja wakaniachia kwa sababu mimi nilibaki pale pale kwenye ule mstari ambao kwenye kile kitu ambacho nilikuwa nimedhamiria tangia mwanzo, sikubadilisha. Na hiyo pia ilichangia kwa sababu mtu unavotoka sana, unavoenda kujichanganya na watu, ndo unavoenda kukutana na watu tofauti na mazingira tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuadapt mazingira ya nje na tofauti mazingira ambayo umelelewa nyumbani kwenu. Kwa hiyo naona that's why ilikuwa very difficult kidogo kwa babangu kunikubalia mimi tu niimbe moja kwa moja. Alikuwa anasema huko studio atakutana na watu tofauti. What if akienda kuadapt zile tabia za watu wengine ambao tofauti na malezi ambao tumemlea hapa, itakuwa ni kitu tofauti kwa kweli. Mimi nahisi pia ilikuwa imechangia hiyo pia, ni ule wasiwasi tu. Unajua kama mzazi lazima awe na wasiwasi na mtoto wake, mzazi yeyote.
Okay, turudi katika tuweke nukta hapo kwanza. Turudi katika upande wa background yako ya masomo.
Background yangu ya masomo Yani unamaanisha from the beginning, primary?
Yeah, from the beginning.
Primary school nilisomea Ali Hassan Mwinyi Magomeni. Secondary school nilisomea Salma Kikwete Secondary School ambapo niliishia mpaka form 4. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuendelea. Even though baadaye kuna kipindi nilienda pale Salma Kikwete nilisoma. Kuna kipindi babangu alitaka kunihamisha pale anipeleke shule ya sekondari ya Green Acres. Lakini mimi kwa kuwa nilitoka kwenye shule za government moja kwa moja nikapelekwa shule ya government pia. Japokuwa babangu mimi cha kwanza kwa yani tarudi kule kule. Sababu nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinamfanya anizuie mpaka hata kuimba kaswida yenyewe. Alikuwa anataka mimi nisome sana. Yaani plani zake yeye kama sikuja kuwa dokta, plani zake alikuwa na plani mimi nije niwe hata pilot kama ikiwezekana. Alisema nitatumia nguvu zangu zote, uwezo wangu wote alionijalia Mwenyezi Mungu, nikusomeshe mpaka utakapoishia wewe. Yaani mpaka pale utakaposema baba basi mimi sisomi, nimeishia hapa. Ndio ilikuwa plani yake kubwa. Kwa hiyo sasa nilivyoenda kuingia kwenye kaswida, he was very very disappointed kwa sababu haku accept kwamba mimi niwe singer. Hicho kitu hakuki accept kwanza na ku expect hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa very difficult kwa yeye kidogo kukubaliana na hicho kitu, kwa sababu yeye alikuwa anataka mimi nisome, labda ikifikia stage niwe professor huko.
Wewe ndoto zako ilikuwa ni kuwa nani?
Kwa kweli, honestly, from the beginning kabisa nilikuwa nafikiria nije niwe pilot.
Kwa nini sasa ndoto zako za kuwa pilot zimekatika njiani?
Sijui, ujue kile kitu labda kitu cha uimbaji mimi nahisi nipo kwenye damu. Upande wa mama yangu kulikuwa kuna ndugu zangu wanajua kuimba, upande wa baba pia waimbaji wapo. Kwa hiyo ile kitu nahisi kama kilikuwa kipo kwenye damu kinanisumbua kidogo. Nilipofika form 2 to direction yangu ghafla ikabadilika. Sasa nikasema I want to become a singer. Mimi ni mtoto wa sita kuzaliwa katika familia ya watoto tisa.
Na uimbaji umeurithi kwa nani?
Nimerithi pote pote. Naweza nikasema shangazi zangu almost wote wanajua kuimba. Hata babangu anajua kuimba. Upande wa mamangu, bibi yangu na yeye anajua kuimba. Wajomba zangu wanajua kuimba.
Kufikia sasa kaswida ngapi ambazo tayari ushazitoa?
Kwa haraka haraka hapa official ambazo zinajulikana zipo kama 13. Yeah.
Na kati ya hizo 13 labda ambazo mwenyewe unazipenda tano ni zipi ambazo umezikubali kabisa kuliko zote?
Ya kwanza Tumsifuni Muhammad. Ya pili Subira Jambo la Kheri. Ya tatu Harusi ya Baraka. Ya nne Nimeipata Bahati. Ya tano My Faith ambayo nimeitoa hivi karibuni. Napenda mimi almost kasida zangu zote nilizozitoa nazipenda zemu, nazipenda equally.
Tukupatia fursa ya kusema basi labda uimbe labda hata beti mbili mbili katika kasida zako mbili best kabisa ambazo tunasema labda kama tunaziweka katika top 10 hizo zinakuwa juu kabisa, ya kwanza na ya pili. Tusome, utuimbie beti mbili mbili tu ili tufahamu kweli huyu ndo Johayna au huyu ndo aliyeimba.
Your faith should be close to Allah. For what you got, say Alhamdulillah. We do sins for what Subhanallah. Forgive us, Ya Allah. You were born a Muslim with Iman. Ittaqillah, ya ayyuhal insan. Fear Allah and see what He has done. Just read the Quran.
Bless me with iman. Please don't let my faith fall for shaitan. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Your faith should be close to Allah. For what you got, say Alhamdulillah. We do sins for what Subhanallah. Forgive us, Ya Allah. You were born a Muslim with Iman. Ittaqillah, ya ayyuhal insan. Fear Allah and see what He has done. Just read the Quran.
Kila mwenye kutaraji malipo kwa Mola wake, anaiweka subira ndani ya kifua chake, yakimfika madhila hurudi kwa Mola wake na kuyabeba mazito yaliyo moyoni mwake.
Subira jambo la heri, kiumbe ukiwa nayo, Mola hukulipa heri, ukishinda wako moyo. Kila mwenye kutaraji malipo kwa Mola wake.
Tukirudi hapo katika My Faith, kuna kipindi kirefu sana ambacho ulikaa Johayna akawa hasikiki. Kwa nini, ilikuwaje mpaka kuja kutoa pia kitu kizuri kabisa ambacho mpaka kufikia sasa kinafanya vizuri?
Mimi, the reason behind ambayo ilinifanya nikakaa kimya kwa muda mrefu.